Boniface Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Kishapu naomba swali langu namba 116 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu ni miongoni mwa halmashauri zenye fursa ya uzalishaji wa zao la alizeti nchini. Kutokana na umuhimu wa nchi kujitosheleza kwa mafuta ya kula, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inatekeleza kampeni ya kitaifa yenye lengo la kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti kwa kuimarisha utafiti, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora, kutoa elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeongeza bajeti ya utafiti ya kilimo ya taasisi yetu ya TARI kutoka bilioni 7.5 hadi kufika bilioni 11.6 na bajeti ya wakala wa usambazaji wa mbegu kutoka bilioni 5.4 mwaka 2020-2021 hadi kufika bilioni 10.8 kwa ajili ya utafiti na uzalishaji wa mbegu bora. Kutokana na mikakati hiyo, upatikanaji wa mbegu bora za alizeti umeongezeka kutoka tani 587 mwaka 2021 hadi kufika tani 2124 mwezi Januari mwaka 2022. Kati ya hizo, ASA imesambaza tani 1600 kwa bei ya ruzuku ya shilingi 3500 kwa kilo, ambapo tani 48 za mbegu bora za alizeti zimesambazwa katika mkoa wa Shinyanga na usambazaji wa mbegu unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini kulingana na mahitaji. Aidha, katika msimu wa 22-23 serikali inalenga kuzalisha na kusambaza tani 5000 za mbegu bora za alizeti. Kupitia bunge lako tukufu, ninaomba kutoa wito kwa viongozi katika mikoa na halmashauri kuhakikisha mbegu zinazosambazwa kwa wakulima zinatumika kulingana na malengo yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri kutoka na swala zima la kilimo cha zao muhimu la alizeti katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo tani ambazo zimetajwa hapa, tani 48 zilizosambazwa katika mkoa wa Shinyanga, na tani hizi za mbegu hazijaainishwa katika wilaya ya Kishapu ni kiasi gani cha tani za mbegu ambazo zimesambazwa katika wilaya ya Kishapu peke yake. Sasa pengine katika maswali yangu ya nyongeza ni kwamba ASA ambaye ni wakala aliyekuwa anashughulikia usambazaji wa mbegu katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu peke yake ni wilaya ambayo ilibidi ipate huduma kutoka Kishapu, wakulima walikuwa wanapata huduma kutoka Kishapu kwenda manispaa ya mjini Shinyanga makao makuu. Je, serikali haioni haja ya kusogeza huduma hii ili ASA aweze kusambaza ama kutoa huduma katika wilaya ya Kishapu pase? Swali la pili, lipo eneo katika wilaya yetu ya Kishapu ambayo linamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Kishapu ambayo ni zaidi ya ekari 300. Je, serikali iko tayari kuja kuliona eneo hilo na ikiwezekana kuanzisha kilimo maalum cha zao la pamba kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu hizi za kisasa ili mradi tuongeze tija na upatikanaji wa karibu zaidi kwa wananchi wa Kishapu kwa ajili ya swala zima la mbegu za alizeti?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Butondo kama ifuatavyo. Kuhusu uwepo wa eneo la ekari 300, serikali tuko tayari kushirikiana na halmashauri husika ili tuweze kuona namna gani hilo eneo linaweza kutumika na kwa maslahi ya wananchi wa Kishapu. Kwa hiyo milango ya Wizara ya Kilimo iko wazi, karibu wewe na mkurugenzi wako tuweze kujadiliana namna gani tunaweza kulitumia hilo eneo. Lakini la pili, kuhusu kusogeza huduma za ASA katika halmashauri ya Kishapu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu nimuombe Mheshimiwa mbunge na niwaombe waheshimiwa wabunge wote. Sio rahisi kuweka ofisi ya ASA katika kila wilaya kwa wakati mmoja. Gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa na hazina economic value. Kama halmashauri husika ina mahitaji specific ya mbegu, tuko tayari mtuletee mahitaji yenu, tuya aggregate pamoja na tuwaleteeni katika ngazi ya halmashauri ama mkoa, halafu nyinyi wenyewe muweze kusambaza katika maeneo yenu na wakulima wenu kama tulivyofanya katika mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma na maeneo mengine. Kwa hiyo na encourage mkurugenzi wa halmashauri ya Kishapu, mahitaji ya mbegu za alizeti Za halmashauri yako, yaleteni kimaandishi ili sisi tuwaleteeni katika ofisi zenu za halmashauri badala ya kufungua ofisi katika eneo hilo linalohusika.
Asante. Tuna